Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na mtoto mkutano zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula, Paula mrembo kweli kweli, Paula Mabridge. Kuna video moja hapa imeweza kupostiwa kwenye page moja hapa ya udaku. Watu wanasifia kwamba Kapola ni kazuri sana, yani Kapola ni kazuri kweli kweli, lakini wanasema wengine kwamba kameshiwa raha baada ya kuona matukio ya kwenye birthday party ya kwake Rayvanny pamoja na Fahyma. Fahyma akifanya kufuru kweli kweli, Fahyma akijidai kweli kweli jinsi ambavyo anamtunza mwanaume kwa sasa. Ni kwamba ni kama vile mwanaume yule alikuwa hajawahi kupewa mahaba mazito kama ambayo anapewa kwa sasa Rayvanny na mpenzi wake Fahyma. Mwaka jana Rayvanny alikuwa na Paula, lakini kichoishia tu ni kwamba happy birthday my husband, my love, my nini, lakini hakuna chochote ambacho kilitokea au kumfanyia party kama wewe ambayo mwanadada Fahyma ameamua kumfanyia Rayvanny. Sasa hii video bana imeweza kupostiwa na watu wasema kwamba mtoto wa watu amekaa kinyonge sana, hana furaha kwelikweli, sijui sababu ni nini. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na Wambea.
Angalia huku tuone hiyo kalikiti. Hivi inaitwa kalikiti?
Unanikumbusha neno la zamani hilo.
Si ni kalikiti lakini.
Yaani ni zamani sana Galikiti.
Unadhani ukinuna unapendeza? Angalia huku tuone hiyo kalikiti. Hivi inaitwa kalikiti?
Unanikumbusha neno la zamani hilo.
Si ni kalikiti lakini.
Yaani ni zamani sana Galikiti.
Unadhani ukinuna unapendeza?
Kama kuangalia sasa kama ni mwendo wa bleach tu jamani, kichwa kipumue, ila shogangu lilizuri bana. Ka wahi jamani, huyu toto ni mzuri kweli kweli, ni mzuri haswa. Bado kusema hivyo sasa kwamba demu wa kawaida sana huyu, hana uzuri wowote. Wewe unayemwona mzuri ni wewe, lakini demu ni wa kawaida mno. Wasema lakini ukimwona lazima kikojoleo chako. Okay, wasema dada mwanaume okay, sasa kwamba ukimwona lazima kidude. Jamani naona hapa amechanganyikiwa. Wasema mzee, comment kwa jinsi unavyomuona wewe, lakini mwanamke ni wa kawaida mno. Wewe kama unamuona ni mzuri basi ni kwako, lakini mimi namuona ni wa kawaida mno, cause hata mimi kwangu sionagi maajabu yoyote ya kusema kwamba mwanamke ni mzuri. Hana uzuri huo ambao wewe unaotaka watu wamsifie. Wasema kawaida sana, hana maajabu. Kinachomsaidia tu ni makeup huyu mwanamke, lakini kusema kwamba ni mzuri hapana. Kwa kweli mimi napingana na nyie leo, kesho na kesho kutwa. Wasema kwenda wewe, weka sura yako hapa tukuone kama hujachekesha walonuna. Sura yako na ya Paula weke tuone nani ni mzuri na nani kazingua. Wasema ulimuona shoga yako hivi, hivi ni majivu yale au ni poda? Fahyma ambaye mnamuona ni mzuri, juzi kwenye shughuli ya yeye na Rayvanny alikuwa ameweka sini poda ile sijini majivu hata ijulikani. Wasema shoga yupi besti mbea sana wewe. Wasema kwamba anti wa pipilo, yani Fahyma hana uzuri kumfikia huyu mtoto wa kike. Sasa mbona kanuna huyu naye kanunishwa nini jamani? Au mawazo jamani kwa Mnyakyusa la analazimisha jamani furaha, lakini wapi? Yani furaha haipo kabisa. Kichwa chake kiko hapo, lakini akili yake ipo kwa Mnyakyusa. Atajuta miaka yote. Kwamba Fahyma anamtesa asili Paula, akimwangalia Rayvanny kama vile yuko happy zaidi, anafurahia. Kwa hiyo Fahyma yuko kumtesa Paula mtoto wa watu. Kichwa kiko hapo, lakini maakili yake iko kwa Rayvanny, anamuwaza kwelikweli. Si maneno yangu jamani, mtu akasema kwamba mara mimi naingilia maisha ambayo hayanihusu. By the way, wanasema kwamba jamani, kumbe bado anampenda demu. Huu ni wa kawaida sana jamani, hana uzuri huu ambao unampa wewe. Wasema hii comment imekaa kike sana bro, maana ungeng'ang'ania, umeng'ang'ania kweli kweli. Kila mtu ana macho yake, mimi namuona ni mzuri hatari, lakini wewe kama unamuona ni mbaya ni upande wako. Wasema sasa ndio usilazimishe macho yangu yaone kama yako, ni heri usinge comments, maana una akili, una comment alafu unajijibu mwenyewe. Tahila wewe. Wasema wewe ndo Tahila mpuzi mmoja, maana mtoto wa kiume kucomment upuzi kwenda hatukutaki hapa.
Wasema siwezi kubishana na Tahila ambaye hajielewi. Wasema kumbe huyu dem ni wa kawaida sana kiasi hiki. Mzuri, ni mzuri mwenyewe, yuko vizuri kweli kweli. Eti kalikiti. Sasa kama ni mzuri hata akinyoa. Wa tatizo lenu wa Tanzania mmekalia majungu na wivu. Huyu mtoto ni mzuri, tuongee tu ukweli, tupinge tusipinge, ila Paula ni mzuri sana. Ni mzuri hata akinyoa jamani, ni kazuri mno. Anasema kwamba kamlunia Fahyma kwa sababu ya Rayvanny. Kanuna kweli kweli, naona hana raha kabisa mtoto huyu. Si shida ni nini? Ananuna sababu Fahyma anampiga matukio mazito. Jamani, umempa foundation nyingi sana mpaka ameonekana hana uzuri wowote. Wasema my baby is the real Paula Kajala, nakupenda sana. Yaani nakupenda mno. Nafurahia sana nikionaga picha yako na video mpya. Mimi najisikia amani moyoni mwangu. Wasema anaitwa Mrs. Omari Mwanga. Wasema kwamba pochi pochi, okay. Wasema kwamba jamani, hapa hapana kwa kweli. Wasema kwamba mtoto umeumbika kweli kweli, yuko vizuri. Huyu akisuka ndo anapendezaga mno. Achane na kunyoa, kanakuwa kabaya kweli kweli. Huo ndo ukweli. Yaani akisukaga hivi anakuwaga, akisukaga anakuwaga mzuri mno, lakini akinyoa anakuwa na sura kubwa, alafu hapendezi. Sasa jamani, afu kamenenepa katoto siku hizi kamekuwa kazuri kweli kweli, kameshaanza kunenepa, kako safi mno, mtoto umeumbika jamani. Anayesema Fahyma ni mzuri kuliko huyo Paula, basi akapimwa akili. Lakini kila mmoja unajua katika mtazamo huwa ana macho yake. Kuna mtu ambaye anamuona Fahyma ni nzuri kweli kweli kuliko Paula, lakini kuna mtu anamuona Paula ni mzuri kweli kweli kuliko Fahyma. Kwa kila mmoja huwa ana mtazamo wake na macho ya mtu inabidi yaheshimiwe. Yaani mtu akitazama, akiona kitu akaona kwamba kiko tofauti, afu akaona pia kiko tofauti, kila mmoja ana mtazamo wake. Au ukaona kiko tofauti, huyu mwenyewe akasema kwamba mbona kiko vibaya, kila mmoja anakuwa na mtazamo wake. Kwa hiyo wanaosema Fahyma ni mzuri kuliko Paula ni mtazamo wao, wanaosema Paula ni mzuri kuliko Fahyma the same ni mtazamo wao. Kwa hiyo huwezi kuwabadilisha watu mitazamo yao hata siku moja. Lazima ukubali ku appreciate cha mwenzako kile ambacho anakiona, maisha mengine yaweze kwenda. Wasema penzi jipya, ukisema kwamba jamani, huyu ana bado ana mawazo, ana msongo, anamfikiria mwamba Rayvanny, lakini Rayvanny ndio alishaga nao kitambo sana, hana shobo tena na huyu mwanamke, atasubiri sana. Wasema nasemaje? Bado huyu mtoto hajamfikia Fahyma, hata wakilinganishana, hata wakikaa sehemu moja, Fahyma ni mzuri mno jamani, tuacheni unafiki. Ka Fahyma kanamkalisha mbali mno huyu mwanamke, tena miaka yote hawezi akamfikia. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndipo Mola akijalia. Ciao.